Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hii ni video ya Zuchu, Diamond na mashemeji zake Zuchu, Idi Santos na Ricardo Momo wakicheza na kufurahi hapa. Sasa watu mashabiki wale timu Zuchu wameibuka hapa na kuanza kumsakama kweli kweli Ricardo Momo. Unajua Ricardo Momo zile voice zake ambazo alizizivujisha Rita, jinsi ambavyo Ricardo Momo alikuwa akimsema Zuchu na nini. Leo Ricardo Momo yuko pale eti anacheza na Zuchu. Da, watu wanasema Zuchu hamtaki Ricardo Momo. Hamtaki Ricardo Momo. Sasa hapa huyu akaja akasema kama sio yeye aliyekuwa anasema lia mashemeji sio watu wa kuwaamini. Huyu akaja akasema kuwa mimba imekataa mashemeji wanafiki. Safi sana Zuchu. Huyu anasema dogo anazaliwa anakuta baba star, mama star, bibi pande zote mbili mastar, wajomba majomba wote mastar, hadi baba wadogo, in short familia nzima mastar. Huyu anasema Shemtosa alivyojikausha sasa kama sio yeye. Huyu akaja akasema kwamba hataki unafiki, yani akacheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba alivyobinua mdomo sasa mama kija. Huyu anasema mashemeji wanafiki hawataki. Huyu anasema yani leo acheki na wowote kwa sababu kwamba natamani ningelikuwa karibu ni mtunze. Safi sana. Huyu anasema kwamba sana hata ningelikuwa ni mie ningebinua mdomo. Huyu akaja akasema kwamba da, nimependa, nimefurahi stali. Kwa sababu kwamba du akianko hakitaki. Huyu akaja akasema kinafiki. Huyu akasema kwamba kajichokea unafiki kwa sababu kwamba Mungu amjali ajifungue salama. Huyu anasema kwamba wangapi tumeona mdomo ulivyobinuliwa. Huyu akaja akasema amkeni tuongee, kwamba amkeni tuogope mashemshemu. Huyu akaja akasema kwamba wanajifanya wanampenda huyo. Huyu akaja akasema leo Zuchu acheki na wala achekeshi, kashavuka huko. Huyu anasema kwamba amkeni amkeni tuogope mashemeji. Huyu akaja akasema mashemeji na imetosha sasa mashemeji. Kwanza kwamba mashemeji ni mambwa. Huyu akaja akasema kwamba kucheza gani huko jamani, wamemzunguka wote ili akose pumzi wamuue. Kwa sababu kwamba mbona unataka kunivunja mbavu ndugu zangu? Kwa sababu kwamba to be honest leo Zuchu kashindwa kabisa kujizuia, ni mwendo wa kubinua mdomo tu. Huyu akaja akasema ananyali hatari, kwa sababu kwamba tena yupo na mimba ndio kabisa. Mashemeji shemeji anajua hadi kesho yako. Huyu akaja akasema kuwa ila mashemeji sio watu wa kuamini. Leo kuna kulala kweli. Huyu akaja akasema mbona akabinua mdomo hivyo? Kwa sababu kwamba kumbe nao umeona yani kawanyali hatari. Si unajua tena wanacheza na akili yake na amesha wagundua. Kwa sababu kwamba du haya ziba mdomo sasa, wahuni sio watu wazuri aisee. Wahuni hawa da wanambembeleza hadharani kwa sababu kwamba ili asikatae. Kwa sababu kwamba walikuwa hawajafika, kila peji ya umbea inawasema, wameshindwa hata kwenda kuwasapoti. Wamefika wameanza kuwasema tena. Ila binadamu mnataka nini jamani? Leo labda nilale polisi. Huyo mtoto akiamua awe mwanamuziki analeta Grammy, maana vinasaba vyote vinakubali. Lee amesema leo anasikia pumzi inakata, niko naye hapa kama kachanganyikiwa hivi. Anasema anaomba ajitoe kidogo Instagram. Yeye anasema wewe punguza basi. Kwa sababu kwamba upendo unafiki, upendo unafiki, upendo unafiki mpaka mwisho wa dunia. Huyu akaja akasema wivu utaona wewe, ila mimi nahisi Chibu ndo king'ang'a. Huyu akaja akasema masilahi. Kwa sababu kwamba yani wewe ni kama mimi tu. Anasema ila ndo watu hawaoni Diamond Platnumz anampenda sana huyu binti. Huyu akasema kwamba sio unahisi ndo ilivyo. Huyu akaja akasema yuko pale kimasilahi. Kwa sababu kwamba leo Zuchu acheke na kima. Nimependa hiyo kasha ni kavu kavu. Huyu anasema kwamba hapa mwanaume ndo king'ang'a. Kwa sababu kwamba Diamond amevaa kimani. Huyu akaja akasema mashemeji Jonas na ndugu zake. Huyu hapa anasema kuwa mashemeji bwana, kwa sababu kwamba mimi ni Zuchu mtupu, kupretend nina furaha ndo kitu siwezagi, yani ni mbwai mbwai. Huyu akaja akasema mashallah mashallah mashallah, hii sasa ndo mipango ya Mungu. Akiamua lake hakuna wa kupinga. Hii ndo mipango ya Mungu, kwa kiamua lake hakuna wa kupinga. Huyu anasema kuwa watesi kama nawaona.
Watu wamefurahi kweli kweli jamani. Watu wamefurahi sana. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Huyu hapa anasema this lady ameumia sana ise. Anasema wishing her the best. This lady anaumia sana ise, wishing her the best. Huyu anasema mashallah watesi hoi. Huyu anasema walahi hii video kila nikiiona nalia. Anasema kwamba kila nikimuona pia Zuchu analia na mimi nalia pia. Anasema da, maskini hadi anashindwa kujizuia. Huyu anasema she's too emotional. Huyu anasema kwamba emotions are running all deep. Anasema da se, anasema it is well, our queen, it's good to express emotions. Huyu anasema kuwa kuna uhusiano gani jamani mimba na kulia? Mie huwa na kuaga na lialia tu hovyo hovyo. Kaweke moja kulia. Anasema kuwa anasema as long as our girl is happy we are happy too. Huyu anasema kwamba anasemaje, my Zuchu anaumia kweli kweli, lakini haya yote atapita tu. Anasema kuwa imara Zuchu na hongera sana. So hapo watu wanasema Zuchu ukimwangalia tu unaona kabisa kuwa anaumia. Huyu akaja akasema team good people gang kwetu raha. Huyu anasema my girl, huyu ndo master trending. Huyu anasema mama Nasibu amezaa kwamba mama Nasibu ameze dawa alale, kwa sababu inasemekana yeye ndo anazuia ile penzi. Huyu akaja akasema Mungu ni mwema kwetu, ni mwendo wa kushangilia tu. Huyu anasema Mondi, anasema basi Zu, pretend kidogo watu wasigundue kitu, sawa eh? Data ni wajinga kweli kweli, eti basi Zu, pretend kidogo watu wasigundue. Huyu akaja akasema kuwa DZ hongera sana, much love from South Africa. Huyu anasema kwamba is well my darling. Is well my darling, akaweka emoji za kulia. Huyu anasema kwamba leo silali. Leo ni kulala kesho. Haya bwana. Huyu akaja akasema I'm so happy for you guys. Huyu anasema leo silali kwetu raha sana, anasema dad and mom. Huyu akaja akasema Mondi na mme wangu tofauti yao ni ustaa tu, ila kufanya makosa na kutudanganya danganya ni wale wale mixa vizawadi vya uongo na kweli. Huyu akaja akasema kama nimesikia ukimwambia I'm here baby. Kama nimesikia akimwambia I'm here baby. Huyu anasema ukiwa na roho kama ya huyu dada nyie du, hapana kwa kweli. Huyu akaja akasema kuwa alikuwa anangoja agenda akuje, lakini men. Huyu akaja akasema nimefurahi, lakini anasema ni huzuni da, natamani kwenye mapenzi makosa asingekuwepo, ila tu Zuchu, ili tu Zuchu wetu awe na furaha siku zote. Okay. Anasema anyway, anasema Allah wajalie salama, Zuchu we love you so much. Huyu anasema yani kitu unaona ni vile tu mambo ya mastaa, ila ingekuwa amri yake hata hiyo pati asingefanya, ama kuna watu asingetaka wawepo. Pole baby, ndo dunia mama. Huyu anasema mama, tulijua tu zilikuwa ni kiki, hakuna cha kuachana wala talaka. Anasema kwamba Mondi na Zuchu forever, hakika mmejua kutengeneza hii kiki. Huyu akaja akasema kuwa wapi aisee lia. Huyu akaja akasema leo silali. Huyu anasema kwamba noma sana but Zuchu, anasema kwamba but Zuchu alikuwa anajua kabisa hiki kitatokea.